Wiki nzima tumebarikiwa na Bwana na Mungu ametuambia neno moja, usiogope, amini tu. Kwa kila jambo lako usiogope, amini tu. Haleluya.
Amen.
Sisi wote tutangaze neno hili kwa sababu ni neno msingi.
Ah. Ndio.
Usiogope, amini tu. Sie wote pamoja.
Usiogope, usiogope, amini tu.
Ninataka nione kila kinywa. Kuko na bavivu bakosema. Ukabulanga nebo watanga ni chiburi nganichi. Ambia mwingine usiogope, amini tu.
Usiogope, amini tu.
Amina.
Amen.
Mimi najua kama habakutiake moyo kwa maneno, kumbe sasa hii ulishazimia. Ni maneno ndio inakutiaka moyo. Hasa wewe usizarau neno, kwa sababu neno inaumbaka na neno imetusaidia mpaka saa hii. Amina. Sasa acha tumalize na neno linatuambia faida za imani. Faida za imani. Hatuwezi ongea ama kusukuma watu juu ya kitu kisicho na faida. Na Mungu hawezi ongea juu ya kitu kisicho na faida. Faida ina imani, imani ina faida. Na kama imani ina faida, nitatangulia kusema msomaji atusomee Isaya 46 verset 10. Isaya 46 na shairi lake la 10. Usikie shairi hili vizuri kusudi uyue yale tunaongea kwamba si maneno ya kutupilia. Isaya 46 shairi la 10.
Isaya 46 shairi la 10 imeandikwa hivi katika Kiswahili ya siku hizi: nilitangaza mambo ya mwisho tangu mwanzo,
Amen. Mimi nilitangaza mambo ya mwisho tangu mwanzo.
tangu zamani nilitangaza mambo yatakayotokea.
Tangu zamani nilitangaza mambo yatakayotokea.
Kusudio langu litatimia,
Kusudi langu litatimia tu.
mimi nitatimiza nia yangu yote.
Mimi nitatimiza nia yangu, mawazo yangu ngapi? Yote. Haleluya.
Amen.
Mungu anatuambia tangu zamani nilikuwa natangaza jambo la mwisho tangu mwanzo.
Hallelujah.
Leo Mungu anaweza tangaza 2030 yako. Leo Mungu anaweza tangaza année prochaine yako.
Ndio.
Kwa sababu tangu mwanzo anayua, tangu ulizaliwa alijua maisha yako. Na mambo tutatangaza leo, hata uelewe ya kwamba ni maneno ya maisha yako, ni maneno ya nchi yetu. Anasema na kila neno nilitangaza lilitokea. Amen.
Amen.
Neno la Bwana likitoka halirudi bila matendo, halirudi bila kusimama.
Ndio. Ndio.
Na uelewe ya kwamba unapotangaziwa neno la Mungu, neno la Mungu si hadithi, ni neno lenye uwezo. Biblia inasema liko hai, si neno la kufa, ni neno liko hai.
Ndio.
Alafu wakati tunaongea juu ya imani, Biblia sema ilisema la foi est une façon de posséder déjà les biens qu'on espère.
Ah, bon.
Alléluia.
Amen.
La foi c'est une façon de posséder les biens qu'on espère. Maana ke imani inakuleta ukamate leo vyenye unatumainia mu maisha. Maana ke vyenye utaonaka unaweza kuwa umeviweka mwako leo. Umeweza kuwa umeviganyia leo. Ndio maana meme uzima wa milele tunaipokeaka leo. Haleluya. Tunaenda na tuko na baraka zetu. Israeli walienda na wako na nchi ya ahadi. Ilikuwa deja ni yao na wako nayo na wanaifurahia. Ndio maana imani kama ni namna ya kupata vyenye unatumainia, wewe ndio unajua tumaini lako ni gani, utaipata leo, utaiposede leo. C'est être persuadé que les choses qu'on ne voit pas existent vraiment. Maana ke imani ni kusema unasisimuka ya kwamba vitu vyenye hauone viko.
Nilikutangazia ya kwamba ulimwengu wa kiroho ni ya kabambi kuliko ulimwengu yenyewe unaona. Na muko vitu vya mingi vyenye hauone. Na ndio maana tuliongea kwa macho ya roho. Lazima yafunguke. Gisi Abrahamu aliona watoto wake na hayazaa, gisi Abrahamu alionyeshwa nchi yake, wakasema angalia uzungushe macho kule kote nimekupa. Macho ya mwili haikuona itandia teritwari ya Abrahamu, lakini alikuwa anaiona mumacho ile ya roho, mumacho ile ya imani. Kama ninaweza ambia mtu mwenye alishafika Beni, ninaweza kukuuliza kusema, sumeona roho ya Beni? Nimepaona. Eske sana nimesema vile wenye balisha Beni habaona roho mwenye? Si mumeiona? Mara moja mumeiona. Mumacho gani? Hii ndio meona roho. Haleluya. Sasa wakati tuna macho ya roho, tutaona macho ya imani, taona vitu vyenye wengine hawaona. Wenye hawana imani na furaha ya imani ce n'est pas n'importe qui atakuwa nayo. Ndiyo maana tunasema verse ya pili ya verse 6, kama imani ni faso ya kukua na chenye tumetumainia, ni faso ya kujua ya kwamba vitu vyenye hatuyaona viko tayari. Alafu akasema personne ne peut plaire à Dieu s'il ne croit pas que Dieu existe et il récompense ceux qui le cherchent. Hakuna mtu anaweza pendeza Mungu kama hana imani ya kusema Mungu iko. Na watu wakitafuta Mungu hawawezi poteza muda yao bure. Atawapa kitu. Haleluya. Mungu iko na sisi kama tumemtafuta tutamuona na ataturekompense. Hakuna muda tutamaliza hapa bure. Ambia mwingine muda yako haipite bure. Kuna kitu utapata, kuna kitu utaona, kuna kitu utagusa tu simplement sababu ulitafuta Bwana. Mungu akatuambia ninapenda wanaonipenda na wenyewe wananitafuta kwa bidii wataniona, na mimi nitajionyesha kwao. Wote wenye Mungu alijifunua nao leo tunawaita wenye heri, kwa sababu Mungu si kama mapepo. Mapepo ikajifunua kumutu, tutasikia kule kulia na mambo ya ajabu. Lakini Mungu alipojifunua kwa watu, wadhaifu walikuwa wenye nguvu. Wenye hawakujulikana walijulikana, wenye hawakuzaa walizaa, wenye dhambi waliitwa watakatifu kwa sababu walikutana na Mungu. Haleluya. Usiwaze ya kwamba Musa alikuwa yule Musa wakati alikutana na Mungu. Lakini kuko transformation sababu ya contact pamoja na Bwana. Wakati unafanya contact na Mungu, lazima kuwe mabadiliko. Lazima kuwe mabadiliko. Ile mabadiliko inaweza badilisha jina sawa ya Yakobo. Haleluya. Inaweza badilisha jina, inaweza badilisha sura, inaweza badilisha kazi, inaweza badilisha afya, inaweza badilisha kitu chochote mu maisha yako. Na mimi nataka kuwe kitu kimebadilika. Kama ulitafuta Bwana leo, usirudi bila mabadiliko. Lazima mabadiliko yawe ndani ya maisha yako. Lazima mabadiliko yawe ndani ya nyumba yako. Lakini mimi nakuambia amini tu. Haleluya. Tusikuwe nafika mbele ya Bwana kama wenye balikuya kudefile. Tunafika mbele ya Bwana na tuna experimente mabadiliko. Hata ukiona mtu kama Zakayo alijulikana mubaya mumugini, lakini kwa sababu aliona ni mfupi, yeye alijipatia mkuyu ya kupanda hako. Haleluya. Ili naye aone Yesu. Mimi napenda hivi vipindi viwe mkuyu yenye ulipanda hako, ili na wewe akuone, ili Mungu atembelee nyumbani mwako, ili Mungu aguse shida yako, ili Mungu atatue tatizo yako. Amen. Kwa sababu ulikubali kupanda, leo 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 Mungu atagusa. Bwana akamwambia Zakayo, leo nitafika kwako, leo nitatembelea kwako. Na wakati alifika, hata watu walishangala, anaenda kwa mwenye zambi. Yesu ndio mwenye anabadilishaka. Historia ya wenye zambi inaishia kule kule, unaanza historia mpya. Haleluya. Kuna wenye walijiwazia, me Yesu hakuenda kwao. Unawaza kama ile mugini kulikuwa benye biko charge na protocole, hakukukua benye biko charge na logement yake.
Lakini hakulala kule. Haleluya. Sababu aliona dimension yenye Zakayo amejishusha, yenye Zakayo iko na shaba. Haleluya. Usiku wake na akili ya kupoteza maopportunity. Kama saa ya kuokoka imefika, okoka. Amen. Iwataminya uti olona matabu galo. Olwochi olowokofu. Ngata sharenda change. Haleluya. Amen. Kitu kia mwanzo usiendeke kitie nyuma. Chenye ungeanza hako unakitia sasa ku dernière position. Haleluya. Amen. Mtoto hawezi tafutiwa chakula na hayazaliwa. Tunaanzaka kwanza kwa kuzaliwa, atabutwa kwanza. Hata kama balitayarisha mavazi, kama hayazaliwa inaweza pewa na mwingine. Haleluya. Sasa jambo lengine hapa lenye nilisoma kwa shairi la pili likasema Hébreux 2, par la foi nos ancêtres ont obtenu un témoignage favorable. Kwa njia ya imani wazee wetu wa zamani walishuhudiwa. Hautashuhudiwa bila imani. Hautakuwa na ushuhuda bora bila imani. Ndio maana ninataka kuambia faida za imani. Utashuhudiwa vema. Hawa wote wenye tunaita o Abrahamu baba yetu, o Daudi, na watu wanaomba maombi, o Mungu wa Danieli, o Mungu wa Elia. Alikuwa Mungu wa watu wenye imani, wenyewe walimwamini. Haleluya. Mimi napenda Mungu akuwe Mungu wako kufatana na imani yako, kufatana na confiance ferme. Na imani lazima iamini yule mwenye alituma. Yesu alisema, mimi Bwana nimekutambulisha kwa watu, wamekujua wewe. Haleluya. Haleluya. Na ndio maana wakati walimuuliza, sasa ile kweli yenyewe unatafuta njoo nini? Yeye aliwatangazia vitu viwili, wakujua wewe Mungu pekee wa kweli, wayue na mwenye tomaka. Kama wamejua Baba na wamejua mie mwenye Baba alituma, basi. Haleluya. Unaweza yua Beni, unayua Goma, unayua Isiro, unayua Dubai, unayua Etats-Unis, lakini ama hauyajua Mungu, hauko kitu. Juu vyote vyenye unayua ni vya kidunia dunia. Hauyue kitu kimoja cha uzima wa milele. Haleluya. Kwa sababu na wenyewe wako kule nao wanahitaji tena wajue Kristo. Ndio maana usikuwe najikuta kusema mie nilifika Dubai. Dubai kuko wenyewe walizaliwa hayo. Wewe unajisifu juu haujafika kayo. Me bakule nabo baseme nabo balifika wapi? Haleluya. Lakini mwenye kujisifu ajisifu katika nani? Mwenye kujisifu ajisifu katika nani? Ujisifu kuwa umejua Mungu. Haleluya. Ujisifu kuwa umejua Mungu, sababu ile ni richesse ya kweli na yenye tutatokaka nayo huko. Imani yako itakufaidiaka nyuma ya kutoka huko. Haleluya. Amen. Sasa nilikuwa naangalia watu fulani, nikasikia kusema Abeli. Ndio maana nilikwambia ile siku kwamba watu waliamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi, lakini wengi wao hawakupatikana Mhebreonzi. Hawakupatikana Mhebreonzi. Utasikia ya kwamba Abeli si walizaliwa wawili, Kaini na nani? Lakini mmoja iko Mhebreonzi, mwingine hana motarasi. Tena wawili wote walitoaka sadaka. Lakini unakuta ya kwamba mwingine sadaka yake ilizungumziwa na Mungu akasema hata Abeli alishakufa. Ibrania anasema na Mungu saa hii angali na itaya. Haleluya. Kumbe Mungu akuwa anaongea juu ya imani yako. Kwa sababu chenye unafanya kwa kufurahisha Mungu kinaandikiwa mroho ya Mungu. Hata kisahawaka, hata watu wasahau, Mungu hawezi sahau. Hata watu wasahau, Mungu hawezi sahau. Na Mungu kama hasahau, atawakumbusha watu mema. Alikumbushaka Daudi uzao wa nani? Wa Jonathan. Akasema kuko Mefibosete iko, na Daudi akakumbuka. Alikumbushaka mfalme Ule ndugu yetu muyomba ya nani? Ya Esteri. Akasema kuko mtu alifanyaka kizuri hapa, haki ya zungumzi wakako. Haleluya. Mungu akumbushe mema yako. Hata wenyewe wamekudharau, Mungu awakumbushe. Umetendea watu mema, Mungu awakumbushe. Haleluya. Hata wengine madeni yako hawakumbuke tena, Mungu awakumbushe. Wafike kukutendea mema, maana mema ni haki yako. Tumesaidia watu wengi katika Kongo, lakini hawakumbuke. Barikiwe mama. Hawakumbuke. Hawa wote wako na tunyanyasa, tuliwakulisha, tuliwaloje, wametajirikia Mkongo, lakini Mungu awakumbushe. Mungu awakumbushe mema tumewatendea. Haleluya. Tunakuta mtu kama Enoka alikumbukwa. Na Biblia inasema Mungu alimtendea kitu cha maana, akasema Enoka, hautakufa, ninakuchukua hai, maana alipendeza Mungu. Na wakati mimi nasikiaka miaka yenyewe nasema 300 iko natembea na Mungu. Iko na unajua Mungu ni mtakatifu, na kutembea na Mungu haiko kutembea sana na muyomba yako. Alitembea na Mungu miaka 300. Mimi unakutaka leo mtu hawezi simama na muimani mwezi moja. Mtu hawezi simama na muimani inane. Anaanza kujikuta kusema hakatwa wanza kera. Hata maisha ya maombi na juma haiwezi isha, mtu anaanza mihali. Tulianza kuomba zamani, umemaliza miaka ngapi? Haujamaliza na senga. Mimi mwingine akatembeaka na Mungu 300. Na Mungu akamsema akasema huyu mtu amepata témoignage favorable na akachukuliwa. Mungu anaote changa kukolera. Mungu anaote chaka wazokwewe. Isiwe buti wa matselewa. Lazima tusonge mbele. Imani yetu isisimamishe imara. Haleluya. Amen. Niliangalia wa Abrahamu wakasema aliacha nchi yake kwa imani, na haya yo hata kama Mungu anampeleka wapi. Watu wanapenda waone mwisho. Nilikuambia kwamba wapelelezi Israeli walikuya kwa Musa, bakasema no, utume kwanza wapelelezi waende angalia kwenye tunaenda kama kuko namna gani. Ile ni matokeo ya mashaka. Na sasa walienda kule, ona raporo gisi ilienda gawanya watu mpaka taifa yote ikashindwa kuingia. Sababu ya raporo ya wapelelezi, bali waona kama bakubwa wa mataifa mena habayue mioyo yao kwamba habakamilike muimani. Wanaume wote 10 wanaenda jona sewe mipanzi. Haleluya. Ukabuti mundu mungana naye hano salasha ilangirango mushanene aone name suwene. Ile ni macho mazuri. Na wewe gisi unaonaka vya kukuvunja moyo, ile ni macho mazuri. Haleluya. Tukiona vema tutasema na vema. Kwa sababu imani inakaa katika roho, inakaa na katika kinywa. Ferme assurance pale ni mroho. Haleluya. Wakati tunademontre kwa maneno na matendo. Tunaanza tangaza sasa chenye chiko mroho, sababu kujaa kwa moyo kinywa kinafanya nini? C'est de l'abondance du cœur que la bouche parle. Asa mtu mwenye anajaa mashaka anaongea mashaka. Tena mimi narudilia, chenye chinajaa ndani yako ndio kinakuongozaka. Ukiyala mowoga, woga itakuongoza. Na mwenye anajaa imani ataishi kwa imani. Imani itamuongoza, itamfikisha kwenye anaenda. Na Biblia imetuambia mwenye haki wowote ataishi kwa nini? Sasa ukikosa imani na maisha ya Ukristo itakuwa vigumu kwako. Kwa sababu tunaishi kwa imani. Utaenda angalia tena kuishi ilifo ufanya baraka. Kuishi ilifo kuwa umeiba moto. Sababu umeshindwa maisha ya imani. Uliza mwingine, uko na imani? Haleluya. Watu wengine kazi walizozifanya wakina Noa, walijenga safina, kazi kubwa Mungu alimupa. Akafanya depase kwa imani. Jua ingali na waka haya wanaka ile yenyewe wanataya, lakini hakukuwa anauliza itaanzaka namna gani, itakuwaka namna gani. Yeye akafata kwanza atimize kenye Mungu amesema. Haleluya. Mais finalité, Biblia inasema ile safina ilimuokoa yeye na jamaa yake. Yeye ndio aliprofite kuchenya alifanya.
Maana imani yako itakuokoa. Imani yako itafanya nini? Itakuokoa wewe. Hauaminie Mungu. Juu ya kuamini kwetu mbinguni hakutasema malaika biko mu insécurité. Hakuna njala mbinguni. Mbinguni walishaanza kukosa chakula, muombe sana muamini ili na kule kukue abondance. Maana kama tunaamini tena faida ya imani inatufaidia nzosia. Ambia mwingine kuamini yako ni kwa faida yako mwenyewe. Ndio maana Yesu alikuwa anaonyesha watu faida ya imani. Anasema imani yako imefanya nini? Imekuponya. Amasema enda kwa amani, imani yako imefanya nini? Na we imani yako ikuponye, ikuchunge, ikufungue, ikuheshimishe, ikuinue. Ukiamini mubaya, imani yako nayo itakutendea mabaya. Haleluya. Amina. Amina. Kuna watu waliokuja macho ya kimwili kama Sara, iko mtu amezeeka hana ko tena tumaini ya kuzala, lakini alikuwa na imani. Lakini alikuwa na nini? Kosa kazi, mekuwa na imani. Ile nzo kapitali ya Bakristo. Amen. Ndio maana Mungu anaweza kosa kukuachia pesa, lakini kama amekuongezea imani, deji uko na kapitali. Sababu Mungu naye aliumba dunia mkapitali ya imani. Amekuachia imani, na imani haikuwake kwenye hakuna neno. Imani inaikala kwenye kuko stoke ya neno. Haleluya. Alafu inaikaliaka ile neno. Na ile maneno nzo imani inatangaza kiti pa na kinakuwa. Anaita ce qui n'existe pas à l'existence. Maana ke Mungu anaita chenye hachiko chinakuwa kwa sababu imani iko. Yeye ndio alikuwa anasema na iwe inji, na iwe bahari, bahari zikawa. Nuru iwe na nuru ikawa. Hivi vyote tunafurahia ni fruit ya imani ya Mungu. Na imani yako ilishakaumba nini mu maisha yako? Haleluya. Unaweza fanya evaluation. Na mie imani yenye niko naenda nayo ilishafanya nini? Imani imebadilisha maisha ya watu wengine. Unakuta ya kwamba alikuwa mlevi ilishaisha. Ni acte de la foi. Maana foi yake na ndipo baba kutimbako asema uliachaka pombe namna gani kwa nani? Kwa sababu uliamini na ukajua kwamba inawezekana. Unakutaka mtu anatangaza siwezi weza ile basi siwezi weza ile. Wewe ndio utajiwezesha. Amini tu, amini tu kwamba yote inawezekana kwa nani? Kwa mwenye naamini. Haleluya. Sasa wakati ninataka kukuambia juu ya imani, kitu cha kwanza, la foi nous amène à plaire à Dieu. Maana faida kubwa ya kwanza, imani inaacha tunapendeza Mungu. Abrahamu alihesabiwa haki na kupendeza Mungu sababu ya imani yake. Kama unaishi kushakia Mungu, hautakuweka rafiki ya Mungu. Na hauwezi pendeza Mungu hata siku ngapi? Moja. Hata Yesu alikuwa anatembea na wanafunzi, kila mara walimanifeste maisha bila imani. Alikuwa anawaambia, nitaishi nanyi mpaka wakati gani enyi wenye imani ndogo? Maana alipenda developer imani. Hakubaachia vyeo, mimi alitaka baache katika imani. Haleluya. Haleluya. Wazazi wanaweza kuacha, meba kuache katika imani. Kwa sababu ile imani itakufikisha kwenye bangekufikishaka. Kwenye habakukufikisha imani itakufikisha. Kwenye habakukujengea imani itakujengea. Kwenye habakukupresente imani itakupresente. Haleluya. Haleluya. Ile ni faida kubwa ya imani. Ukipendeza Mungu na Mungu alipresente Yesu na yeye atakupresente wewe, fasi yote utaheshimika kwa sababu ya imani. Itakuondoa kwa madharau, inakupa heshima. Amina. Faida ya pili ya imani ni kwamba imani tunaokolewa kwa neema, memu njia ya nini? Pale tuko mu Efeso 2:8. Tunaokolewa kwa neema, memu njia ya nini? Niliwaambia hapa ya kwamba wokovu ilishakaisha. Mungu Yesu aliokoa dunia ili plus de 2000. Manake watu yote ba Butembo balishakaokolewa.
Na ile ilishakuwa sinye mbinguni, ati nimeokoa Butembo, nimeokoa Beni, nimeokoa ulimwengu ngapi yote. Na Mungu anaikala kule anayua dunia ilishakaokolewa. Kwa sababu alishakamaliza kazi ya wokovu. Sie kama tuko hapa nous informons les gens. Si tunawatangazia kuchenye kilishakuwa. C'est ce que nous faisons. Mais wewe utaenda pigiwa tena kumsalaba. Haleluya. Nikisimama hapa mimi nawaambia kuko mwenye alibeba zambi zenu, alishaka wasamehe na sasa mumuamini ile kazi alibeba, alizaraulika mnafasi yetu. Sinzi vile tunatangazia watu. Nani anaamini ile kazi kwa ilishafanyika? Hapa ndo batulumana bwache alifanyaka hiyo wapikwe. Kitu kenye kiko rahisi lakini mtu anaacha. Na ndio maana watu wataendaka momoto juu ya kitu kenye kiko très simple. Ukiamini kwa moyo wako na ukakiri kwa kinywa chako, watu utafanya nini? Kisha unashindiaka huku kusema bah, bah. Maneno ya mingi unaamini na habari za mingi, maza yenye malerezema haziwezi leta huko. Amen. Amen. Na mabe hii maneno ukaamini. Wa mabe abantu bali basaba ambatichi amba oyo wahola wa maokoka aneyo ngamini mebifo byabanisazefe anganahola nibya to magumu nyakande ibya si mambo akandi byabihola naruwa bya ukali bure. Haleluya. Biblia inatuambia pendeni adui zenu. Kuko maombi ingine haisikilike kwa sababu sisi tumekuwa adui ya adui zetu. Me Biblia inasema hata tuwatendee mema wanao tunini, kwa sababu kwa kufanya hivi tunamwanga makaa ya moto juu yao. Hukumu haiko yako, ni ya Mungu. Basi kati yetu hapa kuko mwenye anaweza hongoka enda mubana. Sasa tunapoteza wakati bure. Ile ni imani mbaya. Haleluya. Unamwachia mwenye anaweza muweza, na unaendelea na vyako. Jambo la tatu ni kwamba kuishi kwetu ni kwa njia ya nini? Ya imani. Ibrania 10:38. Wakati natuambia mwenye haki wa Mungu ataishi kwa nini? Kwa imani. Na kama anaacha imani, Mungu anasema roho yangu haina furaha nayo. Maana ukipenda Mungu asikufurahie, toka muimani. Toka muimani. Kila mmoja lazima uikalie kujenga imani yako. Uikalie kujenga imani yako. Kuna watu wamejenga nyumba nzuri, wakiikala imani zao hazijengwe, nyumba haionekanake kwa kitu. Unafika kamule mangume na matokano nzuri kwa amo. Sasa haiko nyumba ya kujengewa juu, imani ingejengwa na nyumba ingekuwa sawa. Sasa utakuta mwenye kwa tamu kapole pole anapita na mwenye kumulikana. Furaha na salama yenye mkanyumba kamiti inapita wa molopango. Sababu hamuna imani. Haleluya. Haleluya. Na kenye Yesu alijutiaka mudunia, akasema nitakaporudi nitakutaka imani katika dunia. Na Paulo anaveritere watu atibadi siku za mwisho uovu utakapoongezeka, imani ya watu wengi, imani ya watu wengi. Sasa uliza mwingine, yako hayapoa? Hauyapoa juu ya uovu. Kama unaishi kwenye uovu, keshia imani yako. Haleluya. Kama unaishi kwenye uovu umeongezeka, keshia nini? Sasa wakati wanasemaka linda sana ulicho nacho, ukale bomndune mabi ya hamberere somo. Nitalinda sana imani yangu hata dini nyingi zaongezeka. Ile ni verse gani? Ukisoma maandiko utakuta ile dini zikiongezeka. Mudunia muko mafundisho. Haleluya. Les fausses enseignements. Abrahamu alikuwaka na hakuna madini. Na imani inaiko. Hey, hey. Haleluya.
Kuperiode ile akakuwa baba wa nini? Bila dini di. Kwa sababu alijua Mungu iko juu ya relation personnelle na Mungu, akawa baba wa imani. Mimi napenda nikuconnecte na ule aliye mwanzilishi wa imani, ili ashikilie imani yako, akuongoze katika imani. Ukiwa bila imani, hata katika dini hautakuwa na imani. Haleluya. Uliza mwingine, unasikia ile? Ubarikiwe. Amen. Amen. Sina mie niko mudini, lakini mimi najua ile haiko nzo priorite yangu. Juu dini yangu haiko fasi yote. Na mimi naambiaka hata benye biko hata ukiamini hii dini utafika fasi nyingine utakona watu ya Mungu na biko hayo. Kwa sababu dini yako iko hapo, same imani iko pale. Mungu mwenye unaamini iko fasi ngapi? Amen. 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 Na watoto wa Mungu wako fasi yote, wenyewe wameamini. Wewe ndio unaweza fika kule alafu angalie ndugu yako ni nani, shirikiana naye bila shida. Amen. Watoto wa Mungu, mimi nataka waambie juu ya imani yenye ilianza kanisa kwamba hata haiko nzo yenye iko leo. Kwa sababu leo tunaweza kusoma barua ya Paulo partout. Serero. Ukifika katedral mtume Paulo. Ukifika kwa batemwe mtume nani? Ukifika kwa Waadventista mtume nani? Na kwako nako wanasemaka nini? Maana Paulo ni mtume wa watu ngapi? Si ni mtumishi wa Mungu. Sasa sie na bonzai na bonani wote hapa hatuwezi kubalika fasi yote, or na sie tuko ba mitume wa leo. Sasa mtu anaweza niona hapa anajikuta anauliza mwenye alihubiri pale ni nani? Ambo ni Ezekias. Sasa fe mara moja. Mbona ngai Mungu bwe binywa vizuri inyalwa usabi. Me barua ya Paulo walikuwa anasema isomwe katika makanisa ngapi? Yote. Inatembea miji kwa miji. Na wanaikamata neno la Mungu. Wewe ulishakamata neno la Mungu nzule wapi? Uliza ule neno la Mungu linatokea wapi na nzule wapi? Kinywa cha wapi nzo kinaweza toka neno la Mungu? Amen. Amen. Faida ya imani nzuri itakupatanisha na wengine wa jamaa ya mbinguni. Kama tuko katika imani nzuri, jambo la nne inasema Paulo akaambia watu Mkorinto ya pili 5:7, akasema tunaenenda kwa imani wala si kwa kuona. Tunaenenda kwa imani wala si kwa kuona. Maana neno la Mungu linatupaka na tumaini kwa yenye hatuyaona. Mungu anatukuta na tuko tayari. Usiseme Mungu akiniponya ibwa nzo ndayua ni Mungu. Mungu ni Mungu na hauyazaliwa. Ndio maana imani mbaya watu wamejikuta, akijikuta labda homa yake haipone, ati Mungu haiko hapa. Mungu iko sababu ya homa yako. Hata watu wanakufa Mungu iko. O Mungu aliyabya homa kusangwa ni vikwembe vyao. Mume wako kubadilika nzo taacha Mungu anakuwa Mungu. Anza yua gisi Mungu iko. Na yeye Mungu anawapa zawabu wenye wanamtafuta. Maana vile vitabadilika sababu kumepatikana wa kumtafuta. Mwenye alimjua gisi iko anamkaribia na Mungu naye anamkaribia. Haleluya. Eske ile haiko nzo kweli? Yesu angekuwa kizazi chetu cha leo, tuna sie tungemsulibisha. Atangateseka zaidi ya Wayuda. Tu. Juu tungemuuliza unatoka mcha wapi? Kwanza tunakuta hana adresa ya chisomo.
Hamuone gisi mlishaharibika. Ambia mwingine rudie kumstari mzuri. Jumeme na mpaka leo mwenye unaona kama mtumishi mpaka kuwe mkundi yako. Oyo wakufundisha yebyo nendikwe. Nani alikuloga? Akulogole katika jina la Yesu. Elio linongalogola bandu. Haleluya. Karoho kenye mulikula mukatapike katika jina la Yesu na mukule neno nzuri la imani. Ile naachaka tunashinda kusamba kumaneno. Hata mu majama njole alishatoka kwangu, njole ali hapoteye. Abakristo bosi bahamiria wa unaota ni nyumba yangaika bomo. Aye. Amen. Amen. Waefeso 6:16 ni faida ingine ya imani. Imani nzongao inatuprotege maisha yako, security yako inadependre na imani yenye uko nayo. Ukikosa imani unajitia mwe security. Ndio maana niliwaambia macho ya kuona mapepo fasi yote imetesa watu. Ukatsumbirano mundu yobundu inyetsuka kemea katika jina la Yesu ibugare na pepo yenyewe inaikala kwako. Maana yake ulesonga tu na inaikala kwako. Ile ni security sababu ya imani mbaya. Mwenye alikufundisha kagisi shetani kwa fasi yote ni nani? Mwenye ko omnipresent ni nani? Me shetani haiko partout. Sasa macho yako fasi yote pepo, fasi yote pepo. Nirikoti ringa no pepo. Haleluya! Haleluya! Bwana kufungue macho, umjue sana mwana wa Mungu, ujue sana nguvu zake, na utaona security ya maisha. Amen. Ndio maana Paulo akaambia watu wa Efeso, mchukue ngao ya nini na mutazima mishale yenye moto ya adui. Ile ngao ikikuwa hata shetani atume flash ya moto sasa fa. Sababu imani iko. Amen. Ndio maana batakutabiriwa, angalie sana, uangalie sana. Niangalie namna gani? Mwenye ananiangalilia sinzo mwenye na macho. Mie niangalie sana si aona na kitu. Hata niangalie sana, niangalie kote gani? Niangalie mashariki, magharibi, kaskazini, kusini. Lakini Biblia inasema mkiangalia sana katika maombi. Saa niko naomba, niko naangalia Bwana. Usiniambie tena niangalie zaidi ya pale. Na wakati mimi naomba seke ninainulia macho yangu nani? Mimi naangalia Mungu. Kisha napenda nitoshe macho pale tena niangalie kote gani? Amen. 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 Tunataka maliza katika jambo letu la sita. Faida kubwa ya imani ni kwamba Hebreo 11:33 ni kwamba imani ni mkono wa kupokea vyenye Mungu anatupatia kwa neema. Mungu anatubariki par sa grâce. Anatupa salut par sa grâce. Na chote chenye Mungu anatupa kwa neema tunakipokea kwa imani. Sasa we mwenyewe hauna imani, uko sawa masikini mwenye mikono iko ya mbite. Hata utaonaka vya mingi hautapataka kuvikamata juu imani ndio nakamataka vya Mungu. Haleluya. Mungu anatuofrire salut, tunaikamata par la foi. Mungu anatuofrire guérison, tunaikamata par la foi. Mungu anatuofrire ahadi zote, tunaikamata kwa nini? Meme Kanana waliikamata kwa nini? Kwa imani. Na imani inatufanyaka tuwe na nguvu zaidi ya zenye tuko nazo. Haleluya.
Kwa sababu imani inaita mtu, inaleta Mungu katika mipango yetu. Nilikuambia ya kwamba imani inashusha Mungu dano difficulty. Anashiriki pamoja nasi. Kama Mungu alishuka mtundo ya simba pamoja na Daniel, ni fuatana na imani yake. Mungu akashuka. Haleluya. Amen. Na alianza itangaza, mimi najua Mungu mwenye mimi naamini ataniokoa. Mimi najua. Mimi najua watu na wamemwambia ulishakaona nani? Nani anatupa mule anatoka? Mie kama habaya tokaka, mie sasa bataniangalilia. Haleluya. Na wewe tangazia ule, usipoamini utaniangalilia kako. Mwambie tena, usipoamini utaniangalilia kako. Si tumesema usiogope, uamini tu. Mwenyewe amini leo, mie atanionea kako. Uende na mashaka yako, lakini utaniangalilia kako. Na mimi napenda ule mwenyewe amini naye kuangalilie. Hata mjamaa baba angalilieko. Kwa sababu mmeamini, watu waangalilie kwa imani yako. Meme katika huduma wakuangalilieko. Hata watumishi wengine wameshindwa, wewe hutashindwa. Haiko kusema Juba amekata kichwa cha Yakobo na Petro batamuua. Batamuangalilia kama hata toka mprizo. Sale toka kama. Kwa sababu Bakristo nao walisema ta kameme bameua Yakobo, si tuko na Mungu. Bakaenda mu maombi Matendo 12. Hatutalala, atatoka. Paka sababu ya ile imani yao, Mungu anadepeshe malaika. Anatoka mbinguni malaika. Sitatumikisha kwa jeshi na watu wengine, enda hayo. Malaika akashuka mprison, le porte fermée. Milango yenye watu walifunga haiwezi kukuzuia wewe mwenye imani. Sababu mwenye imani anapitaka na kwenye hakuna njia, yanapasuka. Mwenye imani anakulaka na kwenye kulikuwa vide anapata chakula. Kwa sababu ya imani. Amen. Imani yako ikuokoe na kila shida yote na kila tatizo yote. Haleluya. Amen. Katika kitabu cha Yoshua, cha Hesabu, pardon, Hesabu sura 14, ile ni verse ya mwisho utatusomea hayo. Hesabu 14:6 mpaka 9. Hesabu 14:6 mpaka 9. Tusomee Hesabu 14 verse 6 à 9.
Hesabu 14 tunaanzia 6. Yoshua mwana wa Nuni na Kalebu mwana wa Yefune,
Basi mimi nakuta hapa watu hata unakuta na wazazi wanashiriki heshima zao.
wewe, ambao walikuwa kati ya wale watu waliokwenda kupeleleza hiyo inji,
Walikuwa na wengine wenyewe walienda peleleza inji.
wakararua nguo zao
Wao wakararua nguo zao
na kuwaambia Waisraeli,
na kutangazia Waisraeli,
inji tuliyokwenda kupeleleza
inji tuliokwenda kupeleleza
ni nzuri sana.
ni inji nzuri sana.
Ikiwa Yahweh amependezwa nasi,
Kama Bwana tu amependezwa nasi, na kupendeza Mungu ni kwa sababu ya imani,
atatupeleka huko
atatupeleka kule
na kutupatia inji
na ile inji atatupa hayo
inayotiririka maziwa na asali.
nasa. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hakuna asali bila nyuki. Ukitaka upatake asali mwabsasa ya nyuki hautaipataka. Maana ni kusema kupata asali ni fruit ya uvumilivu. Ni fruit ya riyiyinia. Haleluya. Sasa aliwahaidia ile nitabapa asali na watu na wanaogopa manyuki. Utakufia kwa asali yako na iko. Na wengine wanabambia nimepapa uwezo kukanyaka nyoka nange. Unawaza ni mugulu ya muoga ndio takanyaka nyoka. Purutaba mama mlikuwaka na odasi ya kuongea na nyoka. Leo mnaiogopa. Ile imani ya kwanza ilishapotea.
Haleluya. Yoshua walisimama. Ukipata raporo ya wale disi, balisema tumeona inji ni nzuri. Meche yenye tumeona inji ni inji na kula wakazi wake. Inywe baeni ni chimama minya choko chikalie bakazi. Inakulaka bakazi yake ibwe sienu. Mara mwa tukaona yo na wana wanaki. Eski hapa habakuona wale wote? Kuna watu wanakosa imani na wanajipatia rezo, wanawaza kama wanaishi madifficulté kuliko vingine. Ambia mwenye mnaikala na mimi naonaka venye unaonaka. Kama ni njala tulishakapita mwayo. Kama ni kukosewa tulishapita mwayo. Ukiangalia Paulo sifa zake, anasema katika mapigo, katika kukataliwa, katika bafo frere, vyote alipita mwayo. Ndio sifa za imani. Sifa za imani si mikati, ni magumu yenye ulivumilia na imani yako ikaishinda. Ile ndio sifa za imani. Haleluya. Unasema vita ilikuwaka, watu wote wakarudia nyuma, mimi nikasimama. Ile ndio sifa zenye tunangojea hapa kwa kila mtu. Watu wote kama wameharibika, unasimama kama Noa. Ile ndio sifa. Haleluya. Ndio maana Paulo alisema mwenye kujisifu ajisifu katika nani? Katika Bwana. Haleluya. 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 Militaire wakienda ku front anarudia. Ule anakuwa sawa hero. Anafikaka pengine kama waliisha, sasa anarudia, wanamupandisha na mapete. Banaona kusema ah, ule ni kumpongeza sana. Sasa na sie duniani tunapiga vita mpaka Bwana Yesu akasema, Baba, hawa wangali katika dunia, mimi nimeshinda dunia, lakini wao wangali, ninawaombea. Si hawa tu, lakini na wengine wenye wataamini kwa neno lao, ili wao kwanza kitu kimoja wawe mmoja. Na Mungu anatutakia ushindi katika umoja. Amen. Amen. Nakutakia ushindi mjina la Yesu. Katika unyumba nakutakia ushindi. Katika huduma nakutakia ushindi. Hata kwa kutumia karama zako nakutakia ushindi. Katika matukano nakutakia ushindi. Mumazarau yenye uko navuka nakutakia ushindi. Haleluya. Hata mazingira magumu ya inji nakutakia ushindi. Sema nitashinda. Tangaza tena nitashinda. Chenye unasema njo chako. Bwana awe nanyi. Na tusimame.